Karibu tena kwenye Siri ya Afya. Mimi nimeita Trainer Rubeni. Sasa tutaangalia warm up, maana kupasha misuli. Aya, warm up ndo kama kukimbia bustanini nje, katika mashine. Mimi nasema ni nzuri kukimbia bustanini au nje, ila sio barabarani ambaye ipo gari mengi, kwa sababu moshi ya gari ndo sumu kwa mapafu. Kwa hiyo kama ipo traffic jam sio nzuri kupiga kila aina ya mazoezi kule, kwa sababu unapumua na unapumua hadi moshi ya gari, hiyo sio nzuri kwa mapafu. Ila kama unaweza kuona hapo ndo nzuri kuliko kukimbia katika mashine. Zoezi mengine ya warm up ndo kuruka kamba au pia baisikeli au cyclet, ila lazima kwenda pole pole, sio faster sana, kwa sababu ndo warm up. Tunapasha misuli, sio mazoezi kabisa. Kwa hiyo lazima kabla ya kufanya mazoezi, kwa hiyo kuenda faster au kuenda na muda ndefu, unaanza na warm up, alafu unapiga stretching na alafu unapiga mobility, alafu unaweza kuanza bila shida. Mwili itakuwa tayari kupiga mazoezi na nguvu, mazoezi kweli faster na muda ndefu unaweza kwenda. Bila kupiga warm up, stretching na mobility, shida ndo injuries, maana unaweza kuumwa. Tutapiga video, tutaongea kuhusu injuries au risk ya mazoezi. Haya basi twende. Sasa tunaangalia kukimbia tu. Tunakimbia kama umeanza kupiga mazoezi kwa siku michache, unaanza dakika 5, sio zaidi ya dakika 5. Ila kama umeshazoea kupiga mazoezi hadi dakika 10 kupiga warm up ndo sawa, ila sio usiende na muda ndefu zaidi ya dakika 10. Haya basi twende na kutembelea na kuleta mfano. Haya, sasa watu wengi wanafikiri kukimbia hamna technique, wanafikiri kila mtu anajua kukimbia, ila kumbe sio kweli. Ipo technique hadi kukimbia. Tunaangalia kitu cha kwanza, miguu sio nzuri, kama ndo hivyo. Mwisho wa miguu lazima kwenda ndani, sio nje, ndani. Nikuonyeshe. Hiyo sio nzuri kutembelea, kukimbia kama hii. Hii ndo nzuri. Mwisho wa miguu naenda ndani. Alafu kitu muhimu sana mengine, kwa hiyo miguu ndani, mabega na kifua ndo mbele, Kidogo kidogo kuliko kiuno, sio sana, sio kama hivyo utaanguka chini, ila usiende hivyo, kwa sababu nguvu iko hapa, lazima kwenda chini. Mengine muhimu sana, miguu sio anaenda sehemu mbaya, unataka kwenda chini, sio rahisi. Kwa mfano, hiyo ndio mfano ya kukimbia mbaya, sio endi kule. Miguu lazima kwenda kidogo mbele, na alafu akienda chini anarudi nyuma, anafanya kazi hii. Ndio kama kupiga kick ndogo, kick ndogo, alafu kifika chini napiga, naenda mbele, miguu naenda nyuma, mwili naenda mbele. Hiyo ndio muhimu sana. Kwa hiyo tufanye kuleta, sijui kama tunaweza kuona, piga hii, tunapiga Y, ona miguu, nafanya hii, naenda mbele kidogo. Sisi tunataka kuenda na mguu hapo kwenye X. Kwa hiyo kimbia vizuri, mguu naenda mbele kidogo, alafu ikifika chini anaenda nyuma kwenye X, anaenda mbele ya X, akifika chini anaenda nyuma. Haya, haya, oneni vizuri. Kwa hiyo ndo kazi hiyo nani. Haya, hiyo ndo kukimbia vizuri. Na wai utaelewa, kama huelewi samahani kwa Kiswahili changu. Mi ndo Muitaliano, kwa hiyo lugha yangu ndo Kitaliano, ila nimejifunza Kiswahili. Nimekaa Dodoma miaka 2 na Tanga mwezi moja. Kwa hiyo nimejifunza Kiswahili na napenda sana kuongea Kiswahili. Haya basi, kama unaelewa sawa, nitumie hadi video yako ukipiga mazoezi, piga video na nitumie video hadi WhatsApp, unaniuliza na nikuandike namba yangu ya WhatsApp. Kama huelewi basi niulize kwenye comment, andika message, andika swali. Rubeni, sielewi kitu kama hicho, nifundishe. Haya, unirudishe, mimi nitakujibu faster. Haya, asante sana. Na mwisho, ukitaka kupiga mazoezi unapiga dakika 5 au dakika 10 ya warm up, alafu unapiga dakika hadi 15 ya stretching na dakika 5 ya mobility.
Kabla ya kupiga mazoezi ukweli. Alafu stretching au mobility unaweza kupiga hadi katika mazoezi, na ndo nzuri hadi kupiga stretching mwisho ya mazoezi, kwa sababu inasaidia mwili kurudi kawaida, kupumzika, kuwa relax baada ya mazoezi. Haya mwisho, kwa hiyo dakika 5 au 10 ya warm up, 15 ya stretching na 5 ya mobility. Alafu unaenda safi unapiga mazoezi yako. Asante, asante tena na kwaheri.